Bana, leo tuko na producer P Funk Majani, mkongwe kabisa kwenye game ya Bongo Flava, ambaye leo hii amefunguka kuhusiana na ishu ya mtoto wake kubadili dini na kuwa Muislamu. Hapa tunamzungumzia mtoto wake Paula. Utakumbuka kuna posti ambayo aliposti Marioo, ambaye alimposti picha akiwa yeye na Paula na kuandika, unadhani ni jina gani zuri la Kiislamu litakalompendeza zaidi Bi Paula? Sasa kwenye komenti ile ambayo ilisambaa sana huko mtandaoni, na ikapelekea yeye mwenyewe Paula akajibu my husband to be, akiweka na pete, yani akimaanisha kwamba muda wowote anakuwa mke rasmi wa Marioo. Sasa P Funk alikuja akasema utapewa jina la marehemu bibi yako Sheila au Sheila, au tukupe jina la mama mkubwa wangu Pili, akiuliza swali. So baada ya komenti yake hiyo ambayo ilisambaa sana mtandaoni ya kwamba P Funk tayari kamchagulia binti yake jina, ikiwa ni wanaelekea kwenye mambo ya ndoa na Marioo, tumempata na leo anafunguka mwenyewe P Funk kuhusiana na hiyo. Je, yuko tayari binti yake kubadili dini kwa sababu ya ndoa, yani kwa sababu ya mwanaume? Na swala la ndoa je likoje? Mchakato upo tayari, ushakaa mezani, mambo yameendelea kunoga nini, vikao vya harusi, ndoa itafungiwa wapi? Hayo yote P Funk ameyajibu. Huyo hapa, msikilize.
Bana, simejieleza vizuri tu pale.
Itakuwa
Ameshakubali hiyo jina tayari.
okay, kwa ataitwa jina la bibi yake Sheila.
Sheila.
Okay, safi sana.
Ndio.
Na umeridhia yeye kubadili dini hiyo haijawa shida kwenu kwa namna yoyote ile?
Mimi mwenyewe si nilibadili dini nilivyooa au umesahau?
Nakumbuka, yes.
So, ndio hivyo bana, labda upande wa mamake, lakini sisi hatuna shida. Mungu ni mmoja mwisho wa siku bana.
Safi. Na shughuli inatarajiwa labda kuwa lini?
Hiyo bado
Bye.
utasubira kwanza.
Ila watu wote watapata nafasi ya kualikwa na kuweza kuwepo, ama itakuwa ni ya kifamilia zaidi?
Kila mtu nadhani watu watapata nafasi, tutajua mbele huko ikifika huko. Of course kuna ndoa yenyewe, alafu then kuna sherehe sasa.
Sawa sawa.
Tunajua ndoa za Kiislamu zinavyokuwa.
Yeah, nafahamu. Na itafungwa upande wako huko, ama wewe utasafiri kuja Dar, ama hiyo bado haijakaa?
Yeah. Zote bado hazijapangwa. Muda ukifika mtapewa taarifa zote.